Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuzamie masuala yanayohusiana na sekta ya afya, ambapo hii leo madaktari wameongezewa muda aghalabu wa saa chache kuketi mezani na baraza la magavana pamoja na wawakilishi wa serikali kuu kuafikiana kuhusu makubaliano ya kurejea kazini. Aidha, majaji wa mahakama ya rufaa wamewaarifu wawakilishi wa madaktari na wapatanishi kwamba wasipoafikiana kufikia kesho itawalazimu kurejea kwenye mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi ili kuanza kesi yao.
Mahakama ya Rufaa Nairobi leo ilishikilia matumaini ya kukomeshwa kwa mgomo wa madaktari, ila hali ikasalia ya ngoja ngoja, majaji wakisikiza hoja za mawakili.
Nothing stops the parties completely from going and signing and completing and going back to work and going on with whatever they have to do. And then once you are through with your process, you just come to the president's office and say you want a mention the next day to adopt, and it will be given.
Ikiwa siku ya 99 tangu waanze mgomo, kitendawili kimekuwa upande wa madaktari kukataa pendekezo la serikali la nyongeza, kisha hali ya mambo ikawalazimu kukubali pendekezo hilo, ila wiki iliyopita serikali tayari ilikuwa imeondoa pendekezo lao.
Do you have a return to work formula or you abandoned everything?
It was there before Tuesday, but it was abandoned after.
That is the one we want to see, the return to work formula you had on Tuesday, because Tuesday we were like, let's return to work. We were where we are today on Tuesday.
Kwa mujibu wa upande wa serikali, tofauti kati ya pendekezo la serikali na stakabadhi mpya ya madaktari ni kipengee cha 6 kinachopendekeza madaktari wanagenzi au interns walipwe marupurupu ya mwito au call allowance ya shilingi 66,000, huku wale wa ngazi ya juu zaidi wakilipwa 80,000. Aidha, jina la marupurupu hayo yabadilishwe jina kuwa marupurupu ya madaktari.
In light of the urgency of the issues, the public interest element involved in this matter, and the fact that the poor Kenyans are suffering because of lack of proper medical facilities, we are ready to bend backwards and give mediation a chance even in this court. We appeal to all the parties, including the Ministry of Health, to be guided by the best interest of Kenyans and put aside their differences, their egos, and also give the religious leaders a chance to help bring a compromise and the resolution of this matter.
Madaktari sasa pamoja na wapatanishi wakiwemo viongozi wa kidini wametakiwa kuwasilisha maafikiano yao kwa mahakama ya rufaa saa 4 kesho asubuhi, la sivyo swala hilo litarejeshwa mahakama ya kushughulikia mizozo ya wafanyakazi na waajiri, wala halitasikizwa tena na jopo la mahakama ya rufaa. Mark Namaswa, KTN News.
Chama cha madaktari humu nchini KMPDU kimesema kuwa madaktari wako tayari kurejea kazini bora tu kuwe na stakabadhi ya maelewano ya kurejea kazini kati ya madaktari, serikali kuu na serikali za kaunti ambayo iliwasilishwa hii leo mbele ya mahakama ya rufaa. Na tuweze kuangazia baadhi ya mambo ambayo yametajwa kwenye mkataba huo wa kurejea kazini. Mojawapo ni kuwa serikali za kaunti ikubali kutekeleza maelewano kwenye stakabadhi hii kupitia maafisa watakaowawakilisha, yaani makatibu wa kaunti na bodi ya huduma za umma kwa kaunti. Sehemu ya pili inasema kuwa serikali za kaunti inapaswa kutekeleza mikataba ya maelewano, yani recognition agreements yaliyoafikiwa kwenye mazungumzo yaliyoongozwa na wapatanishi, yani tume ya kutetea haki za binadamu KNCHR, chama cha mawakili humu nchini LSK pamoja na muungano wa viongozi wa dini IRCK bila kusahihisha chochote katika muda wa siku 7 baada ya maelewano haya kukubaliwa. Pia ili kusitisha mvutano kati ya serikali na madaktari, chama cha madaktari kinataka mkataba mpya wa maelewano yani CBA ulioafikiwa mbele ya wapatanishi ambao tayari nimewataja kutekelezwa katika siku 14 zijazo bila kusahihisha chochote. Lingine ni kuwa madaktari kuwekwa katika madaraja kulingana na mfumo mpya wa huduma kwa madaktari ni jambo lingine ambalo madaktari wamekuwa wakisema lazima litekelezwe ili waweze Kurejea kazini. Jambo la tatu ni kuhusiana na marupurupu ya dharura ama emergency call allowance ambayo sasa wanataka ifahamike kama marupurupu ya madaktari, yani doctors allowance, na inapaswa kulipwa kwa kila daktari. Tukisalia katika marupurupu hayo kwa kila daktari, wanataka ambayo wanataka yaweze kulipwa kuanzia Januari mwaka huu, Januari tarehe 1 mwaka huu, ambapo madaktari wanafunzi wanapaswa kuwa wanapata marupurupu ya shilingi 36,000 kila mwezi, kisha madaktari wa daraja la juu kupata shilingi 42,000 kila mwezi na wataalam kupata shilingi 50,000 kila mwezi. Na tukisonga mbele, kila daktari pia anapaswa kupata marupurupu yanayoambatana na hatari katika taaluma ya afya shilingi 20,000 kila mwezi, na wanataka marupurupu haya pia yaanze kulipwa kuanzia mwezi Januari tarehe 1 mwaka huu na kulipwa mara moja kabla ya lakini isipite mwezi huu wa Machi tarehe 31. Pia shughuli ya kupandishwa daraja wanataka itekelezwe mara moja kulingana na mpango mpya wa huduma kwa madaktari katika muda ambao hautapita miezi 6 baada ya wao kuweza kukubaliana ama kutia saini mkataba huu wa kuweza kurejea kazini. Jambo lingine ni kuhusiana na malipo kwa muungano wa madaktari, yani KMPDU, ambao wanasema yalikuwa yamesitishwa na wanataka yaweze kulipwa mara moja. Pia wanataka kusimamishwa mara moja kwa adhabu kwa madaktari ambao wamekuwa wakigoma, adhabu ambazo zinahusu kusimamishwa kazi kwa baadhi ya madaktari ambao tayari wameweza kupokea barua za kusimamishwa kazi. Jambo lingine ni kuwa wanataka madaktari wasije wakanyanyaswa kwa njia yoyote ile wa mara tu watakaporejea kazini, na baadhi ya mambo ambayo wametaja huenda yanaweza kutajwa kama unyanyasaji ni kama kuhamishwa kutoka maeneo yao ya kazi ya kawaida. Pia lingine ni kusitishwa kwa kesi zote dhidi ya madaktari, kesi ambazo zinaendelea kotini, na pia mishahara yote iliyosimamishwa tangu uanze mgomo iweze kulipwa kikamilifu kufuatia kusainiwa kwa maelewano haya, na malipo hayo yaweze kuingia kwenye akaunti za madaktari kabla ya ama isiweze kupita mwisho wa mwezi huu, yani tarehe 31. Na la 14 ambalo iko karibu kumaliza, pande zote zinataka kuwe na majadiliano ambayo yatakuwa yanaendelea kwa moyo safi ili kuweza kuboresha sekta ya afya humu nchini. Na la mwisho ni kuwa haya yote yatakapotekelezwa, basi chama cha madaktari humu nchini KMPDU itasitisha mgomo na madaktari kurejea kazini mara moja. Ndio mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutajwa kwenye mkataba wa maelewano ya kurejea kazini yaliyotajwa, mkataba ambao uliweza kuwekwa mbele ya mahakama ya rufaa hii leo, ambapo madaktari wamesema watarejea kazini tu iwapo mkataba huo utaweza kuwekwa saini ya kabla itaweza kuwekwa saini na serikali kuu pamoja na serikali za kaunti na chama cha madaktari. Naam, tukiendelea na mazungumzo kuhusiana na sekta ya afya hapa studioni, kama nilivyokuahidi awali, tuko naye George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa matabibu humu nchini. Asante sana kwa kuungana nasi. Pia tuko naye Daktari David Kimani ambaye ni daktari katika hospitali kuu ya Kenyatta. Karibu sana daktari.
Asante.
Tukianza na wewe, labda unaweza kutuambia kama wewe ni mmoja wa madaktari ambao wamefutwa kazi ama wamepokea barua za kufutwa kazi katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Asante Mashirima. Ndiyo, mimi ni mmoja waliopata barua za kuonyesha kwa nini nidhamu isitekelezwe juu yangu kwa kuhusika katika mgomo.
Naam.
Hiyo ni kweli.
Na hivi sasa ukiona kuwa serikali imesema hakuna mazungumzo tena na kuna mkataba huu ambao chama chenu kimeweza kuweka mbele ya mahakama ya rufaa, maoni yako ni yapi? Unataka hatua gani ichukuliwe?
Mashirima, ni jambo la fedheha kwamba tumejipata hapa katika siku 100 ya wananchi wa Kenya wamekosa huduma za matibabu. Ukweli wa mambo ni kwamba madaktari walipotoa ilani ya kuenda katika mgomo, walisema jambo lililokuwa linawasumbua sana ni hili la collective bargaining agreement yenye serikali iliweka sahihi mwaka wa 2013 na ambalo walikataa kutekeleza. Hata baada ya kuwapeleka kotini na mbele ya hakimu Justice Monica Mbaru akawaambia venye wanapaswa kufanya ndiye watekeleze hiyo CBA, bado walidinda kufanya hivyo. Ndiposa Chama kikatoa ilani ya mgomo kuingia na mgomo ukaanza. Sasa serikali ilikuja hapa na mambo mengi sana kujaribu kutuondoa kutoka kwa ile CBA yenye walikuwa wametia sahihi.
Lakini serikali inasema madaktari ama viongozi wa chama cha KMPDU ni wajeuri.
Kama kutetea haki yako ni ujeuri, basi nasema ni wajeuri. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kunayo document ambayo tumeonyesha Wakenya wote na wameisoma. Serikali ikatia sahini, SRC ikapokea hiyo CBA, wakaweka muhuri kuhakikisha kwamba wameipokea. Sasa mtu asipotekeleza unafanya nini?
Naam.
Tumewapeleka kotini, koti imewaambia tekelezeni, wamedida kutekeleza. Ikakuwa hakuna jambo lingine isipokuwa kwenda kwa mgomo.
Na mtarejea kwako, wacha tuweze kumshirikisha pia George Gibore. Pia nyinyi mmekuwa na malalamishi yenu katika sekta ya afya. Na nyinyi pia hebu tueleze mna malalamishi gani?
Sisi tuna malalamishi tofauti na mingi ambayo tumeshaenda kwa mgomo, tuliingia kwa mgomo, lakini serikali ikatuita kwenye meza tukaongee, na kweli sisi tuliitikia na tukasuspend mgomo, tukaahirisha na watu wetu wakarudi kufanya kazi. Mpaka saa hii tunapoelezea ni kwamba tunaendelea na kazi, ijapokuwa tumefanya maandamano kwa wakati mwingine. Hata leo ninapoongea hivi tulikuwa na maandamano. Tulikubaliana katika mambo tofauti tofauti, tulikuwa na vitu kama 16 vile ambavyo tulivyowakilisha kwa serikali ili kwa ajili ya kuweza kuimprove mambo ya yani ajira kwa wale ambaye ni afisa wa matabibu na alafu pia na katika mazingira ambayo tunayofanya kazi. Lakini walisema kwamba kuna yale ambayo wanayoyachagua kama mawili wanaweza kuyatekeleza kwa muda mfupi, na tukakubaliana. Ile ambayo tulikubaliana ni call allowance for all the clinical officers, na alafu pia tukasema kwamba watapeana pia health service allowance for all the health workers. Hiyo tumekuja tumesukuma na pesa zimeweza kuwa approved na Ministry of Finance, na kwa sababu ya ile justification ambazo tuliweza kuzitoa, na ilipofika kwa SRC wameweza kukua kizungumkuti kwa maendeleo yale ambaye kwa yale makubaliano ambayo tumekuwa nayo. Ndio maana sisi tumesema serikali imeshatupatia hela zipo, ministry inasema hela zipo, tunataka lakini kikatiba pia mpaka kuwepo na circular ya kutoka kwa SRC kwamba wamekubali. So wamekuwa kizungumkuti, na sisi tukasema hawa watu wanaitwa SRC wamekuwa kisababu cha Wakenya kutopata haki na huduma ile ambayo wanayohitaji. Hawajajua kuprioritize issues. Unaposikia pale wanasema wao hawajaajiriwa, wanaenda pale mara kwa mara, hauwezi kuwa ofisini kila wakati. Ni kwa nini tukue na ofisi ya kikatiba ambayo inakuwa kizungumkuti katika huduma ama kuzuia Wakenya wasipate huduma maalum ambazo wanahitaji kama afya? Na leo tumekuwa pale, nataka kusema kwamba hizi hela wamekubali kwamba watu wote walipwe health service allowance, lakini hawajakubali ya emergency call services for clinical officers. Na tumesema sisi tumeweza kutoa sababu ambazo zinatosha, ndio maana hela zimetolewa. Kwa nini wao wasimame na hawajatoa sababu yoyote?
Kwa hivyo sasa mtachukua hatua gani iwapo SRC itasimama kidete na iseme kuwa haitakubali jambo hilo litekelezwe?
Tumefuata kikatiba, tunaenda polepole na tumeshawapatia memorandum nini yetu petition, tumewaelezea na ministry imewaandikia, wamesema they are dissatisfied that they were not, they hawaku approve the call allowance. Na sisi tumekuwa leo tumekutana na CEO, CEO amesema watakuwa na mkutano wa karibu sana ili kujadili hilo jambo moja. Wametuomba muda na sisi tumesema tutakuwa pale Jumatano kwa ajili ya kufuatilia kama wamekutana ama wanakutana lini, na tujue kwamba tunapata majibu, na majibu si majibu tu, tunataka majibu ambayo yanaridhisha.
Naam.
Na kama hawataweza, nataka nimalize hapo, kama hawataweza kufanya hivyo, tumesema kwa mfano vile ambavyo umesikia madaktari hawakuja kuwepo, lakini tunao wale ambao wamesoma katika vitengo tofauti tofauti na wameweza kuwa wakifanya kazi katika huduma katika hospitali zetu wakitoa emergency services, na wamekuwa wakifanya hata over 72 hours Bila kupumzika.
Naam.
Na bado serikali inasema imekubali, imeona hiyo kazi, lakini SRC hawajaona kwa sababu wanafunga macho. Kwa hivyo sisi wasipofanya hivyo tarehe 15 ikifika, kama hawatakuwa wamefanya hivyo tarehe 15 mwezi huu, tuta withdraw all the emergency call services. Na pia baada ya hapo tutawapa mpaka Ijumaa, kama hawatakuwa wamefanya chochote, tutatoa watu wetu kufanya kazi wote katika hospitali yote.
Yaani Jumatano tarehe 15.
Ndio tarehe 15 Ijumaa, Jumatano.
Naam.
Na ikifika Ijumaa kama hawatakuwa wamefanya chochote, tutaita watu wetu kutoenda mahali pao pa kazi kabisa, kwa sababu sisi tuliahirisha mgomo, hatukusimamisha mgomo wetu. Ndio maana tunasubiria kwamba vile tumekuwa tukiendelea hatua kwa hatua, tunahitaji kwamba haya maneno yatekelezwe.
Naam, Daktari David Kimani, ukimsikiza George hapa anahisi ni kana kwamba kwa upande mmoja serikali inatoa ahadi, lakini upande mmoja wa serikali haitekelezi. Na pia katika mazungumzo ambayo amekuwa akiendelea kati ya KMPDU na wapatanishi na serikali kuu pamoja na serikali za kaunti, kuna hisia kuwa hamuaminiani. Ni kwa nini hamuaminiani?
Na hiyo ndilo swala nyeti katika hii migomo unaona hapa yenye inahusu mambo ya afya. Kusema ukweli ni wazi kwamba kulikuwa na mkataba kati ya madaktari na serikali, na tuliletoa stakabadhi yenye walikuwa wanajaribu kusema sasa permanent secretary alikuwa amehamishwa. Pili, SRC wakasema hawakuwa consulted. Tukaonyesha kwamba walipokea hiyo document na wakasaini. Sasa imefika wakati tumejadiliana. Kwanza mambo ya CBA, tume la mawakili na
Viongozi wa dini.
viongozi wa dini. Pande wa mawakili wakaangalia mambo ya CBA, pande ya dini wakaangalia mambo ya marupurupu. Sasa yote imekubalika, mbona serikali isiweke sahihi? Sasa unaweza ambiaje mtu arudi kazini na haujampatia haki yake, haujaweka sahihi kutekeleza yaliyomo? Hii ndiyo tunasema ni bad faith kutoka kwa serikali.
Naam, lakini serikali inasema kuna yale mambo ambayo wanaweza kutekeleza, lakini kwanza mrejee kazini.
Lakini Mashirima, wamekataa kutekeleza CBA tangu 2013, miaka karibu 4 iliyopita. Ni nini hii wako nayo watafanya waitekeleze katika siku 30? Hiyo ndiyo swali tunajiuliza.
Lakini pia wamewatisha kuwa watawafuta kazi kama wewe tayari umepokea barua yako ya kufutwa kazi, hamuogopi? Ama wengine wanasema mna huduma zenu, mna kliniki zenu za kibinafsi.
Hiyo ni haki yao, ni mwajiri na sisi ni waajiriwa. Na kama hamsikizani mwajiri na mwajiriwa, wako na haki yao ya kuchukua hatua. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba baadhi ya malalamishi yetu ni kwamba we are already overworked. Daktari mmoja kwa watu wengi sana. Hata wale watakaoletwa na serikali tunawapokea kwa mikono miwili kwa sababu watakuja kupunguza kazi yetu. Already tushachoka. Yes.
Lakini wakileta hao wengine, nyinyi mtakuwa mmefutwa kazi.
Sasa uko na shortage, umetoa hawa, unaleta wengine, haujamaliza hiyo shortage, na tena wanaokuja watataka mishahara na watatoka wapi? Nchi za kigeni?
Wamesema watatoa Tanzania, watatoa Cuba, watatoa wapi kwingine?
Tanzania na Cuba washasema. Tanzania wakileta daktari kutoka Tanzania, Tanzania ratio ya daktari kwa umma ni daktari moja kwa watu 25,000. Hata Kenya tuko afadhali, daktari moja kwa watu 17,000. Inamaanisha Tanzania hawezi pata daktari wote wa kuleta hapa nchini Kenya. Ukiongea mambo ya Cuba, Cuba tangu mwaka 2015 wamesema wanakatisha hiyo shughuli ya madaktari kwenda mataifa mengine kufanya kazi. Na ukweli wa mambo, Cuba ni madaktari wenye wanaongea lugha ya Kihispania. Wakija lazima basi daktari apewe interpreter. Apewe interpreter pengine wa Kizungu, alafu kuwa na wa Kiswahili. Gharama kubwa kabisa.
Naam. Gibore, wewe unasema inaonekana kama matabibu ni kama wana huruma ama ni madaktari wana roho ngumu. Maana nyinyi mnaahirisha mgomo kisha mnasema hili lisipotekelezwa tutafanya kitu fulani siku fulani, kisha isipotekelezwa kuna kitu kingine tutafanya baada ya siku kadhaa. Ni kuwa nyinyi nyoyo zenu ni nyepesi ama mna huruma zaidi kuliko madaktari?
Jambo la kwanza Mashirima, unatakiwa kuelewa, sisi tunaweza kuonekana kuwa na huruma, lakini pia tunajua kwamba wale ambao tunaohudumia ni Wakenya ambaye ni walalahoi kama sisi. Sisi tumesahaulika kwa muda mwingi, na ni kweli kwamba watu wengi hawatujui, na wanapokuwa tukifanya kazi, kila mtu anayevalia Nguo nyeupe anafikiria ni daktari, bora utampatia huduma mgonjwa na ataitwa daktari. Lakini kwa sasa tunasema sisi tuna weredi tofauti tofauti, na katika afya tuko na nyanja mbalimbali za huduma kama vile madaktari na sisi ambao ni afisa matibabu na nurses na wengine wengi. Na tunapofika hapo sisi tunasema kwamba hatujakuwa wa huruma sana, ila tumewakilisha na serikali kweli kwa namna yoyote ile wameonyesha kwamba wanatekeleza, wanatusikiza. Na pia nataka kung'amua kitu moja, wao wako na union ambayo iko registered. Sisi tunasukuma union kuwa registered, lakini tumeeleza serikali hauwezi kuwa utateua ama utaweza tu kuwasikiliza wale ambao wako na union. Kuna wale wengine ambao hawana union, na pia ambao ukienda kwa kaunti mingi, sisi ndio tunapeana huduma mingi karibu asilimia 80. Kuna kaunti zile utaenda kama Migori mahali natoka, madaktari ni less than 15. Na the whole county ni clinical officer wanafanya services kwenda Wajir, na hizo huduma tunazifanya usiku na mchana. Na ndio tunasema wakati huu ni wakati umefika pia serikali kuangalia nani anafanya nini na ni nani apewe nini, na isikue kusahaulika na kuweka wengine vipaumbele. Tumekuwa tukisahaulika kwa sababu ukienda katika kama kwa mfano kwa afya, Wizara ya Afya kwenye ofisi utampata kutoka yule ambaye ni waziri, msaidizi wake mpaka chini, wote ni madaktari. Na kwa namna ile tukaona kwamba labda tumekuwa katika hali ya ku make decision, hatuhusiki kivyovyote vile na tumesahaulika kabisa. Tukasema lazima tujiinue kidogo tuweze kusema kweli kwamba tunatekeleza kazi na kweli inasikika kwamba tunafanya kazi na ipo kazi ya kuonekana kwamba tunaifanya.
Naam.
Ngoja nikupe mfano mwingine kama anesthesia. The anesthesia services tuna offer over 90% in this country. Na kila wakati ambapo unaita ambaye ni surgeon kwenda kupasua, unamuita na clinical officer. Na huyu mwenye ambaye ameitwa ambaye ni surgeon analipwa emergency call services. Na sisi huyu mwenye ambaye ameitwa na yeye halipwi hata ndururu.
Naam. Dr. Kimani, unakubaliana na yeye ni kuwa ni kana kwamba wanafanya kazi nyingi kuliko madaktari?
Ukweli wa mambo ni kwamba clinical officers ni wengi kushinda madaktari. Na ukweli wa mambo ni kwamba magonjwa mengi yanaweza tibiwa na clinical officers. Na umuhimu ni kwamba sisi hatuko in competition na wao. In fact tunafanya kazi pamoja. Clinical officer na hizi akipatiana dawa ya kulala, mimi nikiwa daktari wa kupasua nitafanya kazi ya kupasua. Lakini ile jambo tunatofautiana ni kwamba usiseme huyu amepewa mimi sijapewa. Jambo muhimu niseme mimi kazi yangu ndiye hii, nataka unipatie hii. Usiseme bahati ya mwenzio usiufungie, usilalie mlango wazi.
Usiulalie mlango wazi.
Hivyo ndivyo tunasema. Na kama wako na matatizo kama tunayoyapata, ni muhimu pia yao yasikizwe. Sisi tumeleta matatizo yetu na matakwa yetu mbele ya serikali, na serikali iko na mujibu wa kuyatatua.
Naam, daktari, pia kuna Wakenya ambao wanahisi kuwa mgomo huu umeendelea kwa siku nyingi mpaka wanahisi ni kana kwamba mnatetea tu maslahi ya madaktari na sio kuboreshwa kwa sekta ya afya kwa jumla.
Mashirima, tumewaambia kila wakati, kila mtu asome hiyo document inaitwa CBA 2013. Mambo yanayohusu daktari ni marupurupu, which is article 4, na hii document iko na article 9. Ina mambo ya kuelimishwa kwa madaktari, ina mambo ya kuajiriwa kwa madaktari, ina mambo ya discipline kwa madaktari, na muhimu iko na mazingira bora ya ufanyikazi wa daktari. Daktari anafanya kazi kwa hospitali. Kama mimi ni daktari mpasuaji, nikiwa daktari mpasuaji na umeniweka mahali, usilete vifaa venye zinapaswa nitumie, nitafanya kazi namna gani? Hata ukinilipa milioni 1, lakini haujaleta hizi vifaa kwenye hospitali, haitakuwa faida kwa mtu yeyote. Na diposa tunasema kila mtu asome hiyo CBA, ndiye hata mwananchi aelewe kwamba daktari sio mshahara tu peke yake. Mara nyingi unapoenda hospitali unasikia mtu anapiga kelele, daktari hapatikani. Amekuambia katika kaunti ya Migori wako na daktari 15 wakiserve population mzima ya kaunti mzima. Daktari ndiye huyo ako theater. Daktari ndiye huyo anaona watu kwa clinic. Daktari ndiye huyo ako mochari anafanya postmortem. Na ni daktari mmoja. So daktari hawezi jigawana mara 10 Awe katika hizo sehemu zote. Ndiposa tunasema katika hiyo CBA, wacha serikali ijicommit kwa kuweka sahihi kwamba tutaleta madaktari zaidi katika mahospitali. Hiyo inamaanisha namna gani? Dr. Kimani akilipwa vizuri, sina haja ya kwenda kuangalia kliniki yangu kwa sababu nitakuwa kazini. Lakini sasa ukinileta kwa hospitali, hakuna vitu ya kufanya kazi, skills ninazo, nilisoma na nitakaa asubuhi mpaka jioni. Haiwezekani. Ndiposa tukasema wacha tutekeleze hii mkataba ukiwa wote. Wakati serikali ilianza kuleta mambo ya mshahara kutupatia allowance, tuliwakumbusha kwamba hatukuenda kwa mgomo kwa sababu ya mshahara ama allowance. Tuliwaambia tulienda kwa sababu ya hiyo document inaitwa CBA na imeshughulisha kila kitu. Sasa la maajabu, tumekubaliana hiyo mambo ya kwa CBA kwa mujibu wa the Law Society na Kenya Human Rights Commission, na pande ya mshahara tushakubaliana kwa mujibu wa viongozi wa madini. Sasa hiyo mshahara siwekwe ndani ya hii CBA, isainiwe, daktari arudi kazi, na kila mtu atakuwa amefurahia na mwananchi hatateseka. Jambo la muhimu hapa ni kuona kwamba daktari amesimama kidete kuanzia siku ya mgomo kwamba hii ndiye tunataka, naye serikali inajaribu unaenda kwa mgomo unataka hii na serikali inataka kuletea kitu kingine kutoka pande ya mlango ya kando. Tumesema hapana, na diposa tunataka serikali sasa kwa hiyo moyo imeonyesha sasa. Wameomba siku waende wakasome hiyo return to work na hiyo recognition agreement, waangalie, waiweke sahihi, na kesho asubuhi itakuwa kazini kila mtu.
Na iwapo kuna wale ambao wanasema idadi ya watu ambao wanateseka na idadi ya watu ambao wamefariki, kama mngekuwa kazini ingekuwa imepungua, ama labda kuna wengi ambao hawangekufa. Mbona msirejee kazini huku mkiendelea kuzungumza ama kususpend hiyo strike kama walivyofanya matabibu?
Mashirima, nitakukumbusha. Mwafikiano uliandikwa 2013. Between 2013 na 2015 na 2016 daktari hakuwa kwa mgomo, alikuwa kazini, alikuwa bado tunairai serikali, tafadhali, tafadhali serikali fanya ABCD, tafadhali SRC angalia fanya ABCD. Haikutosha, hatukuenda mgomo, tukaenda kotini, tukaambia koti ya leba kwamba serikali iliweka sahihi hapa, na koti ya leba ikasema kwa kweli waliweka sahihi, lakini wamedida kufanya yaliyomo. Naye koti ya leba ikapatiana mwelekeo, ikawaambia serikali nendeni mfanye ABCD. Siku 60 walipewa, hawakufanya, wakadida tena. Tukagoja, tukapatiana strike notice ya siku 21, inapaswa kuwa siku 7 peke yake, tulipatiana 21. Kwa kweli tungefanya nini lingine?
Naam, asante sana Daktari David Kimani kutoka Hospitali Kuu ya Kenyatta na pia George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa chama cha matabibu humu nchini, wakiwa wanatueleza kuhusiana na malalamishi yao. Matabibu wana malalamishi ambayo wanasema kwa upande mmoja serikali ilitoa ahadi ambayo iliwafanya waweze kuendelea kufanya kazi wakati ambapo madaktari hawajakuwa kazini kwa siku 99. Lakini pia kwa upande wa madaktari, Daktari Kimani ameeleza kuwa madaktari katu hawarejei kazini hadi wakati ambapo mkataba wa maelewano ya CBA pamoja na ule mkataba ambao umeweza kuwasilishwa leo mbele ya mahakama ya rufaa kuhusiana na kurejea kazini, wakati ambapo itatiwa saini, basi madaktari hawatakuwa na budi ila kurejea kazini. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN.